Wanazungumza juu ya rais. Mmewasikia mara kadhaa wanamsema rais kwamba rais Mzanzibari hana huruma na bara, rais Mzanzibari hana jema analolifanyia upande wa bara, hana msaada kwa watu wa bara, wanataka kumdhalilisha, wanataka kumtenga Watanzania rais wao. Rais Mzanzibari, Rais Mzanzibari, Rais Mzanzibari. Nani amekataa kwamba Rais Samia sio Mzanzibari? Rais Mzanzibari katoka Zanzibar. Katiba inasema wakati wa kugombea, mgombea akitoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, mgombea mwenza atatoka upande wa pili. Ndivyo tulivyokubaliana. Kitu gani cha ajabu? Ipo kwenye katiba. Na huyu mgombea mwenza ana umuhimu sawasawa na mgombea. Ndio maana kwenye karatasi ya kura mgombea mwenza yuko na mgombea, na mgombea likitokea jambo hayupo, uchaguzi unaahirishwa. 2005, kwa wale wenye kumbukumbu mnakumbuka, kulikuwa na uchaguzi kipindi cha mwisho cha mzee Mkapa, anaingia Rais Jakaya. Kulikuwa na mgombea mwenza wa Chadema anaitwa Jumbe Rajabu Jumbe, mnamkumbuka? Alifariki tarehe 26 mwezi wa 10 2005, siku 4 kabla ya kupiga kura. Na huyu alikuwa mgombea mwenza wa Chadema. Kama kweli wao hawaamini kwenye Uzanzibari, basi wangesema huyu sio muhimu, tuendelee na uchaguzi, mbele ya safari tutampata mwingine. Wakapeleka taarifa tume ya uchaguzi, tumefiwa na mgombea mwenza, tafadhalini simamisheni uchaguzi kama katiba inavyotaka. Serikali ikakubali, uchaguzi ukaahirishwa. Siku 4 kabla ya kupiga kura alifariki Jumbe, mgombea mwenza wa Chadema. Uchaguzi ukaahirishwa mpaka mwezi Disemba ili wapate fursa ya kutafuta mgombea mwenza kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Halafu leo wanakejeli kiongozi kutoka Zanzibar. Haya mambo ya kutaka kutuvuruga haya. Wametafuta namna ya kushughulika na rais. Maangalia barabara zinakwenda vizuri, elimu inakwenda vizuri, maji yanakwenda vizuri, huduma za jamii zinakwenda vizuri, makao makuu Dodoma yanajengwa, bwawa la umeme linafanyiwa kazi. Sema hatuna pa kutokea, tujenge hoja. Mzanzibari hafai, huyu Mzanzibari hatufai. Huyu ni rais wa katiba, alikuwa mgombea mwenza kwa msingi wa katiba, amerithi urais baada ya marehemu Magufuli kufariki, Mungu amweke mahala pema peponi. Baada ya kufariki marehemu Magufuli, alichukua urais kwa kikatiba, hakwenda mwenyewe. Katiba inasema rais inapomtokea jambo lolote kwa sababu yoyote, atakayechukua nafasi ni makamu wa rais.